Nitekwe nyara 15 days, niweke kwenye chumba cha giza, sioni light for 15 days, niachiliwe after hiyo 15 days, niende nitupwe mahali. After kutupwa hiyo mahali, kumbuka niko na simu na imejaa charger 100%, niko na credit I can call my parents. Number 3, niko na data I can tweet, naweza ingia TikTok niweke ni create content, naweza ingia Facebook ni chat na mabeshte, na niko na nguvu ya kutembea, niende disco matanga ni dance for 4 good hours. Alafu niko na fare ya kunitoa from Western to Nairobi, mimi mwenye nimetekwa nyara, the abductee, niende Nairobi, niko na fare. Wakenya tutumie akili, wajinga waliisha Kenya. Mr. Gachagua, Ruto hutawezana naye. Ukijaribu kusabotage these things, tunajua hawa abductees, fake abductees walikuwa pale Olive Gardens Hotel, walikuwa na enjoy, wanakula vizuri, wanaoga, wanalala, wanaenda swimming pool, wanapelekwa kwenye bar usiku. We know these things. Na chenye nashukuru nao president wangu ni mtu mpole. President Ruto haongei, haizi tusi mtu, amerelax. Hata mkimuita Kasongo, endeleeni kutengeneza hizo makatuni, we don't care. Do hata president apige alalamiki, no, no. He's very much okay. Hata mfanye nini, this president is there to stay. 10 bila break. Ruto mtamzoea mpaka 2032, na ikiwezekana president toa term limit, enda 24 years, we don't care as long as you are the president. I'm very much yani nasikianga tu poa kama Ruto ni president. Sijui kwa nini Ruto alikuwa adui yangu mbaya sana, but sijui kwa nini napenda Ruto juu hii chuki ya kila siku na hii mambo mnaleta story mingi kila siku, ninafanya kila siku, percentage ya kupenda Ruto inapanda. Mkileta abduction, mkileta mambo na sijui maandamano, mkileta mambo ya sijui uchumi iko mali mbaya, nakwambia by the end of this year sijui nitakuwa, but Ruto must lead this Kenya for 10 good years. 10 good years. Nani atapiga Ruto? In fact hata mna candidate, hata sijui candidate wenu nani. Mnasema Ruto must go na mna candidate. Semeni someone must go kama mko na alternative candidate wa kuingia huko. Ndio wenu wa Mathira hawezi simama kiti yoyote. Look at you. Shame on you. I can repeat it again. Shame on you, you people.